Karibu sana kwa Chipande TV na uweze kusubscribe na kumake sure that ino video umesambazia mwenzako ili naye pia afanye vile vile. Na leo bana, tutaka kuangazia story fulani hivi ya kuhusiana na huyu dem fulani anayejiita Lilian Nganga. Lilian Nganga bana ni msichana fulani mrembo hivi Mkamba ambaye alikuwa amedate jamaa fulani kutoka Ukambani ambaye alikuwa minister, ambaye sasa tunavyoongelea ni CS, ambaye huyu jamaa CS anajiita Alfred Mutua. Ni jamaa fulani hivi ambaye amesifika na ni jamaa fulani ambaye anapenda kukladi, yani msee ambaye kiukweli kabisa watu wengi wanampenda, baadhi yao kwa sababu ya ule ujana wake ambao ako nao. Kiukweli huyu jamaa, huyu msichana aliweza kudate huyu msee wakati jamaa alikuwa ni governor wa Kitui ama ni governor wa side ya Ukambani kule, na kwa sababu walikuwa on the dating side, Nganga ama Lilian Nganga aliweza kumkataa huyu jamaa kwa kusema ya kwamba hana furaha kwenye mapenzi yake ambaye ako nayo ama ambaye ako nayo huyu governor. Ilibidi aweze kumwacha ili aende kwa jamaa ambaye alikuwa ni msanii anajiita Juliana. Juliana watu wengi wanamjua, wanamfahamu kwa ngoma zake ambazo alipiga, na kwa sababu msichana alimind lebo ya Juliana akaweza kumwacha Governor Alfred Mutua wakati huo na kuenda kwa Juliana, wakadate na wakaweza kubahatika kupata mtoto wao mmoja. Na hivyo kitu ambacho kimeshangaza watu wengi kwa sasa ni hawa wawili kuweka picha zao hadharani na kuweza kuachana ama kuweza kuangazia ya kwamba tumeachana ama kuleta msimamo hadharani na kuambia watu kuanzia leo Juliana na Lilian Nganga hawapo pamoja kwenye mapenzi. Sasa ni kitu ambacho kinashtua na ni kitu ambacho kinafaa kitupe somo sisi kama wanaume ama sisi kama wananchi, nitasema hivyo, sisi nikasema sisi kama wanawake, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanaume, sisi nikajitia kwenye group ya wanawake. Sasa bana, naye kitu ambacho nataka tuongelelee hapa leo ni usipende kuchukulia mtu mpenzi mtu wako, yani nikimaanisha usipende kuona kambe kama mwenzako ameachwa, wewe ukachukua advantage ukasema ye ameachwa, acha mimi nimchukue, kwa sababu this is what happened. Huyu jamaa bana, huyu msichana alipomwacha mzee Governor Alfred Mutua, ye aliweza kumchukua akijua wazi kabisa amepata kibotabo, yani amepata mtu ambaye ako na mali zake, asijue wa kwamba Alfred Mutua ataitisha zile mali zake ambazo alikuwa amempa huyu msichana, kwa sababu msichana alikuwa amepewa magari na manyumba na mzee governor, lakini baada ya kwamba amemwacha governor aliweza kumwambia mali zangu zote nazihitaji zirudi haraka wepesi sana, na hivyo basi sheria zikachukua mkondo wake na zile mali zote zikarudi kwa governor. Na leo baada ya kwamba yeye ameenda kwa mpenzi mpya, still baada ya miaka kadhaa wa kadha ambao hatuwezi kuhesabu sasa, hii ni takriban miaka 5 6, ameweza kuachana na yule mpenzi wake ambaye ni msanii ambaye alikuwa tutarajia ya kwamba wamependana na wataishi milele kudumu. Mapenzi siku zote yana mwisho na mapenzi siku zote yana mwanzo. Kwa hivyo tujitahidi sana tusiweze kujiingiza ingiza kwa mapenzi ambayo ni ya watu ambao yameingiliana tayari. Ukiona mtu ako na mpenzi, usijitahidi ama usijilazimishe kuingiliana kwenye hayo mapenzi. Kwa sababu gani? Ipo siku atachokana na wewe, na akichokana na wewe atatembea, na kama umempenda automatic utaumia roho yako. So that's a short message ambayo nimeona nikuletee wewe mtazamaji wa Chipande TV. Make sure that you subscribe to this new channel so that tunaweza tukaendelea kuongelelea kuhusu hawa ma celebrities wetu waweze tujue cha msingi na cha namna.